Na utoa usia kwa kila yeyote ambaye anasikia klipu hii. Unapokuwa unamchiti mwenzako, kwa wale ambao wako ndani ya ndoa, mke anavuka mipaka, anatongoza barabarani, mke anavuka mipaka, anatongozwa barabarani, mume wake hajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala naum, anayajua, na siku ya Kiyama ni mazito. Hii ni dhulma mke anakuwa amemfanyia mume. Mume anayetongoza mwanamke mwingine ili hali mke wake hajui, akumbuke kwamba Mwenyezi Mungu pia anamuona, na ni dhulma anakuwa amemfanyia mke wake, na kesho siku ya Kiyama utaulizwa. Kijana anayetoka na binti ya watu kwa njia hiyo ya haramu, akampeleka anapompeleka na akafunga mlango, ajue ni dhulma anawafanyia wazazi wa binti huyo, na ni dhulma anamfanyia binti huyo, na ni dhulma anaifanyia nafsi yake, na kesho siku ya Kiyama atayajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amehusia Mtume hasa vijana, wa man lam yastati fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Kijana yeyote ambaye anasumbuliwa na shahawa, binti yeyote ambaye anasumbuliwa na shahawa ili hali hajawa na uwezo wa kuoa, fa alayhi bisiyam. Mwalimu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallam anasema zidisha sana kufunga somo. Hakuna njia ya kuzuia shahawa isipokuwa somo. Kithiri kunako saumu, utapata thawabu na mwili wako utakuwa na utulivu na shahawa zitapunguka. Na ukifanya hayo kwa ajili ya Allah, kwa kuwa Mungu anajua nia yako, wallahi Allah atakulinda na atakufungulia njia iliyokuwa nzuri. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumi ddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alichagua sisi wachache kiidadi katika wengi wanaoishi eneo hili la maziwa makuu, akatupa neema ya Uislamu ambayo hampi kila mtu isipokuwa yule ambaye peke yake Mwenyezi Mungu kamchagua. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tunamuomba atujalie Uislamu aliotupa bila kumuomba, tuthibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi na haliza na sahaba kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wake wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo ya dini hii sawa na njia na mwenendo aliyotufunza mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Usia wangu wa leo utakuwa mfupi sana, ili aliyobaki machache tuyamalize na tupeane nafasi ya maswali mengi kama tulivyoahidiana siku ya jana. Ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, jitahidi sana katika maisha yako. Kama ulifata kwa makini nilikuhusia jana, basi jaribu kwa siku ya leo uongeze, ujenge ukaribu zaidi na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichokeshe akili yako kwa kujenga urafiki, ujamaa, uswahiba, undugu na binadamu, lakini tafuta kujenga ukaribu na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupenda ukamkurubia Allah, ukawa katika waja wake anaowapenda, ukawa katika waja wake anaowalinda, ukawa katika waja wake ambao anao kila wakati maiyatu khaswa, anao kila wakati katika kuwanusuru, hata kama ukachukiliwa na walimwengu wote, utakuwa haujapoteza chochote. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu kwa waliojaliwa kusoma, sawa iwe dini au elimu dunia, wanaelewa kwamba dunia ni mzingezinge, dunia ni mzingezinge na dunia inazunguka, na kwa kuwa inazunguka na kwa kuwa ni mzingezinge, ndivyo na kila ambacho kiko duniani kinazunguka.
Na ndiyo sababu na binadamu kwa kuzunguka huko wanabadilika badilika. Waweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Waweza wakakunufaisha leo, kesho wakawa maadui zako. Na waweza wakawa maadui zako leo, kesho wakawa ni watu wenye kunufaisha. Na ndiyo maana Imamu Shafi rahmatullah alayhi anatuhusia akisema, itakapotokea mtu ukamchukia, mchukie kwa kiwango fulani, usimchukie moja kwa moja, kwa sababu yawezekana huko mbele huyo unayemchukia akaja akakunufaisha. Na ikitokea ukampenda unayempenda, mpende kwa kiwango fulani, simpendi moja kwa moja, kwa sababu yawezekana huko mbele huyu unayempenda leo, kesho akaja kuwa adui yako. Hiyo ndio dunia. Binadamu ni vigeugeu, waweza ukawatendea wema wakakulipa mateke. Binadamu ni vigeugeu, waweza ukaharibikiwa kwa ajili yao, ukajitoa muhanga kuwasaidia, pengine mali yako ikaisha au nguvu zako zikaisha, lakini hao wao wasikubali kwamba wao ndio sababu ya wewe kuharibikiwa. Hao ndio binadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameharamisha dhulma kunako nafsi yake na akatuhusia akasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu. Anasema waja wangu, mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulm kunako mimi. Kwa lugha nyingine, simdhulumu yoyote katika waja wangu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa sawa na sisimizi atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda ubaya, madhambi, makosa, hata yakiwa ni madogo sawa na sisimizi atayaona. Huyo ndio Mungu ambaye hamdhulumu yoyote katika waja wake. Sasa anasema Allah, waja'altu bainakum muharraman, na dhulma hiyo hiyo mimi Mola wenu nimeijalia kati yenu nyinyi kuwa ni haramu. Ni haramu Muislamu kumdhulumu Muislamu, ni haramu Muislamu kumdhulumu kafiri, ni haramu Muislamu kudhulumu hata mnyama, ni haramu. Aladalatu fi kulli shay, kasema Mtume, uadilifu ufanyike kwa kila kitu, uadilifu ufanyike kwa kila kitu. Usimdhulumu mtu kwa kuwa ni kafiri, usimdhulumu mtu kwa kuwa ni mchafu, mtendee haki yake kama gisi dini imekuhimiza. Kwa hiyo Mungu amesema wajaltuhu bainakum muharrama, nimeijalia dhulma kati yenu kuwa ni haramu. Anatoa amri Allah, anasema fala tadhalamu, isitokee hata mara moja mkadhulumiana, isitokee hata mara moja mkadhulumiana. Na hasa unapokuwa unaifanya dhulma na unaelewa kama ninafanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya mwisho ni mazito. Anasema mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama. Mtume anasema dhulma moja ni giza lililokuwa kubwa sana siku ya Kiyama. Ukidhulumu na ukafa haujarudisha haki kwa yule uliyomdhulumu, utaanza kuona madhara yake kaburini kabla ya kesho mbele ya hisabu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akasema kwamba matlul ghaniyi dhulmun, matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa deni kwa yule anayekudai ili hali uwezo nao, kuchelewesha kulipa mshahara kwa yule aliyokutumikia kazi yake, Allah anahesabia kama ni dhulma unamfanyia. Kopeni sana kitu kama hicho. Na hapa ninautoa usia kwa dada zetu, nautoa usia kwa dada zetu, nautoa usia kwa vijana wetu, nautoa usia kwa kila yeyote ambaye anasikia klipi hii. Unapokuwa unamchiti mwenzako, kwa wale ambao wako ndani ya ndoa, mke anavuka mipaka anatongoza barabarani, mke anavuka mipaka anatongozwa barabarani, mume wake hajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la ta'khudhuhu sinatu wala naum, anayajua na siku ya kiyama ni mazito. Hii ni dhulma mke anakuwa amemfanyia mume. Mume anayetongoza mwanamke mwingine ili hali mke wake hajui, Akumbuke kwamba Mwenyezi Mungu pia anamuona, na ni dhulma anakuwa amemfanyia mke wake, na kesho siku ya Kiyama utaulizwa. Kijana anayetoka na binti ya watu kwa njia hiyo ya haramu, akampeleka anapompeleka na akafunga mlango, ajue ni dhulma anawafanyia wazazi wa binti huyo, na ni dhulma anamfanyia binti huyo, na ni dhulma anaifanyia nafsi yake, na kesho siku ya Kiyama atayajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amehusia Mtume hasa vijana, waman lam yastati fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Kijana yoyote ambaye anasumbuliwa na shahawa, binti yoyote ambaye anasumbuliwa na shahawa, ili hali hajawa na uwezo wa kuoa, fa alayhi bisiyam. Mwalimu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallam anasema zidisha sana kufunga saumu. Hakuna njia ya kuzuia shahawa isipokuwa saumu. Kithiri kunako saumu, utapata thawabu na mwili wako utakuwa na utulivu na shahawa zitapunguka. Na ukifanya hayo kwa ajili ya Allah, kwa kuwa Mungu anajua nia yako, wallahi Allah atakulinda na atakufungulia njia iliyokuwa nzuri, na utayafikia yale unayotaka kwa wakati munasibu. Namaliza usia wangu nikisema kwamba tunapomuomba Mwenyezi Mungu tunamuomba vingi, na kila mmoja anajua anachoomba, lakini desturi ya Mwenyezi Mungu hakupi kile ulichomuomba, lakini anakupa kile ambacho anajua kinanasibiana na wewe. Unaweza ukamuomba unachomuomba kwenye muono wako na akili yako ukaona ndio bora kwako, lakini kama Mungu akikupa ni kwa kuwa Mungu katambua na kaelewa kama kina manufaa na wewe. Huyo ndiyo Mungu, huyo ndiyo Mungu. Tumdhanie Mola wetu vizuri. Anamaliza Mtume usia akisema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbi, asitokee Muislamu hata mmoja akafikia kufa isipokuwa anamdhania Mola wake vizuri. Eshi katika maisha yako ukimdhania Mola wako vizuri. Hata ukiwa na maradhi leo, mdhanie Mola wako kwamba kesho atakupa shifa. Kila ugonjwa uko na mwisho, kila ugonjwa uko na mwisho, na mwisho wa ugonjwa ni moja katika njia mbili, hakuna ya tatu. Ima maradhi hayo upone, ukipona ugonjwa ule unakuwa umekwisha, au ima maradhi hayo ya kupitue ufe, na ukifa ugonjwa ule unakuwa umefika mwisho. Kila ugonjwa una mwisho. Kikubwa ni nini? Ni kumdhania Mola wako vizuri. Usitoki duniani isipokuwa umemdhania Mola wako vizuri. Allah ana desturi na katika mwenendo wake Allah wa kutujaribu, na anapotujaribu Allah na kutupa mitihani, malengo yake Mwenyezi Mungu si kwamba anataka mitihani ile ituangamize, hasha lillah. Allah ni arhamur rahimin, lakini malengo yake Allah anatujaribu ili atupime uzito wa subira yetu kwake pindi tunapoguswa na mitihani, ili atupime uzito wa imani ya kila mmoja wetu pindi anapoguswa na mitihani, kwa sababu mtihani hautokei isipokuwa ni qadar amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu mzuri ni yule anaamini makadara, anaamini yaliyopangwa na Mwenyezi Mungu katika yale yanayomfurahisha na katika yale yanayomhuzunisha. Na kikubwa tukumbuke tu kwamba Mwenyezi Mungu ametuahidi, anasema innamal usri yusra, kila kwenye uzito ku na wepesi. Na hiyo ndio suna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kwenye uzito kuna wepesi. Na akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kadiri utahisi kwamba mtihani kwako umekuwa mkubwa zaidi, basi tambua kwamba faraja iko karibu. Kadiri utatambua na utaelewa kwamba mtihani kwako umekuwa mkubwa zaidi, basi jua hapa ndo unafika mwisho na faraja ipo karibu. Huyo ni Mwenyezi Mungu alivyopanga hivyo. Tujihimize sana kumsogelea Allah subhanahu wa ta'ala na tuyatende yale yanayomridhisha, na hasa tuwe ni wepesi wa kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala sana. Tuchukue sehemu kubwa kwa kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume amesema man la yas'alillaha fa inna Allaha yaghdhab. Muislamu yoyote hatakuwa na tabia ya kumuomba Mwenyezi Mungu, basi aelewe kwamba Mwenyezi Mungu anachukia. Kwa lugha nyingine, Mungu anapenda tumuombe. Kwa hiyo tuwe wepesi sana wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye kitu chako chochote isipokuwa umemuomba Allah, na hasa ikiwa ni jambo lako la maana unavyoelewa wewe. Sali sala ya istikhara ni moja katika dua, umuombe ushauri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu ni muwezo wa kila jambo na anaweza akakupa taufiki ukafikia hayo ambayo unayoyataka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa waja wake wazuri, wanapoelekezwa kunako kheri wanafata, na wakielekezwa kunapo shari wanajitenga nayo mbali. Allahumma amin. Aina alqari? Mbona unafichama? Na unafichama? Kiitwa kuingia peponi utakuja mbio. Astaghfirullah ilahi. Na aina waqafta? Naam, wa yaqulu Sheikh al-Islam. Tazama pia tulifikia kwa nusu.
المطلب الثاني. ويقول الشيخ حافظ الحكيم
يقول الشيخ الإسلام نعم والذين ينفون
شيخ الإسلام ابن تيمية والذين ينفون عن الفاسق.
نعم نعم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
نعم صلى الله عليه وسلم.
ويقول شيخ الإسلام ابن تيمية: والذين ينفون عن الفاسق اسم الإيمان من أهل السنة.
نعم نعم hasbuk. Inshallah tunaendelea na darasa letu, na leo kama tulivyoahidi tunataka liwe lifupi sana, tusikokoti ili tupeane nafasi ya maswali. Na tulikuwa tunazungumzia kuanzia jana hukmu al-kufri al-asghar wa ahlihi fil akhirah, hukumu ya Muislamu yoyote atakayetenda madhambi na haswa makubwa duniani, ambayo madhambi hayo hamna shirki, lakini akatenda madhambi makubwa. Mfano alikuwa ni mzinifu, au alikuwa ni mlevi, au aliuana, au alikuwa anatenda katika makubwa miongoni mwa makubwa, kinyume cha shirki, akafa bila kutubia. Tulisema ya kwamba kwa msimamo wa Sunna wal Jamaa hukumu yake huyo iko mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akipenda atamsamehe, na akipenda Mungu atamuadhibu, na kama Mungu akipenda kumwadhibu akamuingiza motoni, kule motoni hatoishi eko milele maadama alikufa na imani ni Muislamu. Nadhani tulifikia hapo. Sasa leo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, kigogo katika vigogo tegemevu katika madhhabi ya Sunnah wal Jamaa, anasema kwamba walladhina yanfuna anil fasiq ismul iman min ahli sunna, wako baadhi ya watu katika ahli sunna, miongoni mwa watu wako hata baadhi ya wasomi wa dini ambao yoyote amefanya makosa makubwa, mfano ni Muislamu lakini mwizi, ni Muislamu anajulikana ni mwizi, wao wanamuita ni fasiqun, yani mtu mchafu, kutokana na ule uchafu wake anaofanya. Na kwa maana hiyo ni kama wanakataa kusema kwamba ni mwaminifu, kwa sababu mwenye imani hawezi kuwa mwizi, mwenye imani hawezi kuwa mzinifu, mwenye imani hawezi kuwa muuaji, haiwezekani. Lakini Muislamu anaweza kuwa mwizi, na mifano tunaitoa kila siku msikitini, tunaibiwa viatu, tunaibiwa na wanani? Waislamu, sio waaminifu. Kwa hiyo Sheikh anakumbusha hilo, anasema wale wanaokataa kwamba mtu mchafu katika Waislamu kwamba anaweza kuwa na imani, pamoja na kuwa wanaikataa kwenye lugha, muttafiquna ala annahu la yukhalladu fi nnar, lakini wanakubali kwamba hakifa mwa hiyo hali, ili hali ni Muislamu mchafu, hatoishi motoni milele kama Mungu ataamua kumwadhibu. Na wao wanakubali hilo, na huyo ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa. Ili ndio naomba mlizingatie sana, kwa sababu wiki ijayo Mungu akitupa uhai, tutakapoanza kusoma makundi tofauti yanachukulia aje Muislamu ambao ni mchafu, utakuja kuona ajabu. Kuna kundi ambalo sitaki kulitaja kwa leo, lakini linajulikana kwamba lao msimamo wake linasema kwamba kule kwa Mwenyezi Mungu hakuna nyumba ya tatu, ni nyumba mbili peke yake, imma ila aljanna wa imma ila an-nar, ima uingie peponi, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, au uingie wapi? Motoni. Kisha wanaendelea wanasema kwamba haiwezekani mtu aingie fasi mbili. Yako makundi wanasali vitano, wanahiji, wanafunga Ramadhani, wanaikubali Qur'ani na ni Waislamu, wanajiita ni Waislamu.
Lakini nakwambia kule kwa Mungu haiwezekani uingie sehemu mbili, ima uingie peponi ni peponi, au uingie motoni ni motoni. Kwa hiyo kwenye msimamo wao wanakuonyesha kwamba ukifa una madhambi makubwa na haukutubia, hakuna vya hivi wala vya hivi, wewe ni min ashabi shimali, wewe ni katika watu wa mkono wa kushoto, kwa maana utaingia wapi? Moto. Tena wanashindilia huko, kaka, hutoki, kwa sababu ile kaida yao walishakuonyesha kwamba hakuna kuingia ng'ambo mbili, kiingia huku ni huku. Lakini ahlu sunna antum, nyinyi sasa watu wa ahlu sunna wal jamaa, msimamo wetu sio huyo. Msimamo wetu si kwamba hapana, hata kama ataingia motoni lakini ni Muislamu hatoishi hemo milele. Nadhani hilo linaeleweka. Alhamdulillah. Naam.
فليس بين فقهاء الملة نزاع في أصحاب الذنوب
Naam. Wanachuoni wetu katika Ahlusunna wal Jamaa, fuqaha milla, wanachuoni wetu wa zamani na wa sasa kwenye swala hilo la msimamo kwamba akiingia motoni Muislamu hatoishi milele, la nizafi, hakuna ubishi, wote wanakubaliana na hilo. Alhamdulillah. Naam.
إذا كانوا مقرين باطنا وظاهرا بما جاء به الرسول صلى الله عليه وآله وسلم.
Na hiyo ndio sharti waliweka kwamba huyu Muislamu atakayeingia motoni kwa madhambi aliyotenda hatoishi kwa milele. Sharti idha kana muqirr batinan wa dhahir, awe anakiri undani wake na uinje wake unakubaliana na yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaweza akakiri kiuinje, nyinyi mkamwona ni mwenzenu, lakini ndani ya nafsi akawa hakubali, anakuwa ni nani huyo?
صلى الله عليه وسلم.
Mnafiki. Huyo hatutoka motoni. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira.
الدرك الأسفل منه.
Mungu amesema wanafiki watakuwa ndani ya moto tena chini kabisa kule mwisho, na hawatopata kitakachowanusuru. Lakini akiwa ndani ya nafsi yake ni mkweli, anakubaliana na dini ya Uislamu, anakubaliana na Qur'ani na Sunna na mafunzo ya dini kwa ujumla, anakubaliana na ujumbe aliokuja nao Muhammad, huyo hata akiingia ndani ya moto hatoishi hemo milele. Naam.
وما تواتر عنه أنه من أهل الوعيد،
Naam, wama tawatara anhu annahu min ahli alwaid, hata kama zipo ayati na zipo hadithi nyingi ambazo zimezungumzia watu kama hao kwamba Mungu atawaadhibu. Ziko aya na ziko hadithi. Mungu anaahidi mtu yoyote ambaye atashika uchawi akafa hajatubia nitamwadhibu. Mtu yoyote atakayedhulumu kama tumetoka kusema atamwadhibu, na hadithi ziko nyingi, lakini hazijamaanisha kwamba ni adhabu kwamba ataipata milele, la. Na ndio maana ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, tumlilie sana Allah atufishe tukiwa tuko Waislamu. Allahumma amin. Naam.
وأنه يدخل النار منهم
Man akhbar,
من أخبر الله ورسوله بدخوله إليها،
bila shaka, na hadithi na aya ziko wazi zimebainisha nani na nani wataingia motoni. Kwa lugha nyingine ni kwamba Allah alisema watakaoingia motoni ndio watakaofanya haya na haya na haya na haya na wakafa bila kutubia. Na Mtume alitaja wale watakaoingia motoni ni wale watakaokuwa hivi na hivi, na vile vile aya na hadithi zikaonyesha watakaoingia peponi ni wale watakaofuata sheria yake Mwenyezi Mungu ipasavyo na sheria aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ولا يخلد منهم فيها أحد، ولا يكونون مرتدين مباح الدماء.
Naam. Naam, na hili lieleweke ndugu zangu Waislamu. Muislamu anapofanya madhambi makubwa akafa bila kutubia, tunarudi tena kulikumbusha, la yukhalladu minhum fi, hata akiingia motoni hatokaemo milele duniani. Sasa kwa muda ambaye mnamjua yule Muislamu ni mchafu, ni mwizi, ni mzinifu, ni muuaji, hasali, sheria inasema maadama yeye ukimuuliza anakiri kwamba yeye ni Muislamu, wewe hauna haki ya kumtoa ndani ya dini kwa sababu hajaritaji. Na kwa maana hiyo bado anayo haki ya kulindwa na Uislamu, msisubutu kumuua isipokuwa akifanya moja katika makosa mangapi? Matatu. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yajuzu iraqatu damu mri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir illa bi ihda thalath, haijuzu kumwaga damu ya Muislamu yoyote anayemwamini Mungu na siku ya mwisho isipokuwa akifanya moja katika makosa matatu.
صلى الله عليه وسلم.
Matatu. La kwanza akasema Mtume, athayibu zani, Mtu ambaye yuko katika ndoa akazini, sio mtu ambaye ameshaoa. Maana kuna watu huwa wanatofautisha hapa. Msikia mtu anamuuliza Sheikh, mimi nimeshaoa lakini nimeachana na mke wangu, kisha baada ya kuachana ni kazini. Vipi dini nasemaje? Napigwa mawe au napigwa fimbo? Kimwambia anapigwa fimbo, mwambia lakini nishagaoa. Nishaga. Hapana, makusudio sio nishagaoa. Makusudio mzinifu ambaye yumo ndani ya ndoa, athayib, ambaye yuko ndani ya ndoa, mke au mume, akizini kwa ushahidi wa wanamume wanne waadilifu, au mwenyewe akakiri, kama ni nchi inaongozwa kidini, huyo anauawa. Kwa nini? Una sehemu yako ya kukidhi haja zako, umezidiwa na shahawa zako, nenda kwa mkeo. Ni mke umezidiwa na shahawa, nenda kwa mumeo. Sasa umeshindwa kwenda huko, umeenda nje, we ni mzoga, we ni mchafu, lazima uondolewe. Ndio maana unauawa. Lakini ukiwa bachala kama walivyokuwa vijana wetu wengi, zimekupanda na somo, hautaki kufunga juu unapenda hotpot, kila chenye kupita unakula, na ukiwa barabarani ndio vyako, ikipita mihogo umetafuna, kipita wenye kuchuuza karanga umetafuna, wakimimina tevere umekunywa, wakimimina kahawa unakunywa, sijui mwingine akipita niko na alkasusa nipe. Subhanallah, yani mtu unashindwa kujua ni tumbo hili au ni pubeli,
Maisha ni mafupi.
unapakia kila kitu. Na tabia umbile la binadamu, ukishiba kaka, ukishiba ni kwa kuwa wengi hamshibagi. Tabia ya maumbile Mungu alituumba, ukishiba huwa unataka kulala. Usingizi na shibe ni vitu viwili vinaenda sambamba. Na vijana wengine wangu wanakuambia mimi nikiwa na njaa ndo nalalaga sana. Muongo. Ukiwa na njaa huwezi kulala sana shehe. Sema utatoa miayo mingi, lakini hautalala. Lakini ukishiba tu, na Mungu alituumba anatujua shehe. Anatujua. Na ndio maana kule peponi Mungu amewaandalia vyote. Wafakihatu mimma yatakhayyarun, mtakula matunda katika yale mnayopenda. Kabla ya kula chakula pata kwanza matunda ili estoma ikae vizuri. Alafu baada ya matunda, walahmi tairin mimma yashtahun, mtakula nyama sasa ndege tofauti, hapana za mbuzi wala kondoo wala ng'ombe. Umar, juu duniani mmezila sana hizo, lakini ndege unakumbuka bankoli ile wakati gani tena mnakachangia mko wengi. Kwa hiyo kule sasa Mungu anawapa nyama za ndege tofauti, juu duniani hamkuzila sana. Baada ya kushiba sasa kinachofuata ni nini? Wahuru nain, umeshashiba kalale sasa. Maana hapo hatufasiri tena, kila mtu anaelewa kinachofuata. Sawa jamani, ndio hivyo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ndoa ukazini unauawa, kama ni nchi inaongozwa kidini. Mtume alisema athayibu zani. Ya pili Mtume akasema wan nafsu bin nafs, ay alqisas, na Muislamu akimuua mwenzake kwa maksudi, hakuna la kusema ni kesi na ni aliua sheria Mungu anasema naye ueni, na Mungu ameshahukumu, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kasema hivyo Mungu akawaita Waislamu ulul albab, watu wenye akili, ulul uqul. Nyinyi mna akili, nyinyi wenye akili, mkisimamishiana kisasi mtapata uhai, kwa sababu muuaji akijua kwamba nikiua na mimi nitauawa, kaka haui. Lakini akijua nikiua sintauawa, labda nitafungwa, nitaachiwa, ataua. Akijua kwamba nikikata mkono na mimi wa kwangu utakatwa, hamkati mtu. Nikimtoboa jicho na mimi la kwangu litatobolewa, hatoboi la mtu. Lakini akijua kwamba nitakutoa meno na nitakutibisha, atayatoa kweli. Kwa hiyo Mungu alihukumu hayo, anayajua, an-nafsu bin-nafs. Kisha na la tatu, atariku lidinihi almufarraqu liljamaa, atakayeritadi sasa, ukaacha jamaatul muslimin ukarudia katika dini ya kikafiri. Mtume anasema man badala dinahu faqtuluhu, Muislamu akiritadi uweni, ondoweni, mchafu. Kwa nini asendi kutoa siri za Uislamu kule katika makafiri? Ni hayo makosa matatu, hakuna la nne. Ndio maana mtu hataki kuibia mali yako yote, usimchukue ukaseme bwana huyu ameniacha vibaya, acha niue. Mungu na wewe atakuadhibu, sababu kwenye mali Mungu alionyesha kwamba asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasab, mwizi wa kiume na wa kike wakateni mikono yao, ndio malipizi ya kosa lao, ni kuwakata mikono, sio kuua. Kwa hiyo sheria ya Mungu lazima iweze kuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata kama akitenda hayo madhambi Maadama ni Muislamu yuko duniani, damu yake bado ni haram kuimwaga. Naam,
وقال ابن القيم رحمه الله: فالكفر الأكبر هو الموجب للخلود في النار، والأصغر موجب لاستحقاق الوعيد دون الخلود.
naam, naam, naam. Na huyo ndio ukweli. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema ukafiri mkubwa ambao tulisema ukafiri mkubwa ni kutoka ndani ya dini, huo ndo unampelekea huyo akifa mwa hiyo hali tayari anaingia motoni milele na hatotoka. Ama ukafiri mdogo, kwa lugha nyingine ndio madhambi na makosa ambayo mtu anayafanya, lakini duna al-kufru au shirki, kinyume cha ushirikina au kutoka katika Uislamu, huyo ni kwamba anastahiki kuipata adhabu duna al-khulud, lakini adhabu yenyewe atakayoipata hata akiingia motoni hatoishi hemo milele. Naam,
وقال أيضا: وها هنا أصل آخر،
naam, hapa tufate haya, ni muhimu sana. Ikra ya walad
وهو أن الرجل قد يجتمع فيه كفر وإيمان
wa hadha sahih. Imam Ibn Qayyim anasema, na hapa inabidi Waislamu mpatekeleze vilivyo, pengine akawa hata ni wewe huyo huyo mmoja, yajtamiu fihi al-kufru wal iman, wewe Muislamu mmoja ukamkuta ana makosa anafanyaga makubwa makubwa, bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua ana makosa makubwa makubwa anayafanyaga, lakini pia yuko na imani.
بصيرة
Ikifikia sala anasali, ikifikia saumu anafunga, ikifikia sadaka anazo anatoa, pakiwa mawaidha anafuata. Alhamdulillah, katika matendo ya imani yumo, lakini pia na yale yake machafu haachi. Wapo hamna, na ndo wengi, sababu hatuko malaika. Kullu bani adam khata. Kuna wale ambao wanafanya ni yale madogo madogo, na kuna wale ambao wanafanya kabira min kabairi dhunub, makubwa katika yale makubwa. Na ndio maana yuko shekhe mmoja anasema, laiti ingelikuwa madhambi yana harufu chafu, pengine tungekimbiana. Laiti ingelikuwa madhambi yanaonekana kwa macho. Usioni ajabu vijana wa miaka 28 kwa kutoka kwa makontineri, lakini kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala satarana, Mwenyezi Mungu ametusturu sisi wote. Ndio maana unaweza kumwona mwenzako ukamzania jamani, malaika huyu bwana, huyu pepo anaye, kumbe ni mchafu kupita maelezo. Na ndio maana usimtakasi mwenzako. Sawa jamani, jihesabu wewe, kwa sababu utaulizwa wewe na wewe ndio unajijua. Muigie mwenzako kuna kwa mambo ya uchamungu, usimuigie mwenzako kuna kwa mambo ya dunia, kwa sababu maisha ya duniani sio competition, sio mashindano. Kila mtu ana riziki yake alipangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hautopata isipokuwa kile alikupangia Mwenyezi Mungu.
جل،
Naam, kama vile vile wako wengine unamkutana Muislamu huyo huyo mmoja, janibu mmoja yuko na tauhid na ngambo nyingine yuko na ushirikina.
وشرك وتوحيد،
Wapo kaka zetu wengi wanayajua haya, miaka imepita, wanasali mashallah, wanafunga, lakini wakati wanacheza mipira yao wanavaa irizi, yani wanaelewa kabisa hiki navaa, lakini haramu anakivaa. Wakati wengine wanapelekwa mpaka makaburini usiku na wanakwenda, yani shirki wanafanya na huku isitoshi na imani yapo katika Uislamu. Naam, watakwa wa fujur.
وتقوى وفجور،
Na wako wengine unamkutana jani mmoja ni mcha Mungu, yani nao ukimtizama unasema alhamdulillah, jamaa amejaliwa kabisa. Yani ukimtizama hata manzo mtu wa sunna akivaa suruali kanzu, alhamdulillah, ndevu anazo kama ni kijana, pengine hata na Qur'ani saa zote yumo, lakini wasogelewa wanaoishi naye karibu, la, hakuna mwenye kibri kama yeye, hakuna mwenye dharau kama yeye, hakuna mwenye ukabila kama yeye. Na wengine wanaenda mbali, hakuna mwizi wa pesa za msikitini kama yeye. Kuna wengine wanatangaza mpaka ordonansi zenyewe hakuna. Hey. Kwa hiyo yapo Sheikh, ana ucha Mungu ndio, na huku pia na fujuru zake anafanya. Mtapapua aje hapo? Anakuja na kiordonansi, anajua nikitoa wapi na kimepigwa kasha kwa mganga na inatangazwa na mnaambiwa kabisa lan tanala albir, mpaka mjitolee, na zinakuja aya nyingi mpaka mtu sasa Mungu atakuja kunichoma ya Rabbal alamin. Pengine una 5,000 yako hiyo unalazimika kuiacha au kuifuta. Yapo. Naam.
ونفاق وإيمان.
Naam, wanifaq wa iman wapo. Unamkuta mtu alhamdulillah ni mwaminifu, Muislamu mzuri, lakini huyo huyo ana matendo ya unafiki, muongo, ukimpa amana afikishi, akitoa ahadi hatimizi. Si wapo? Wapo. Yani huyo huyo mmoja Muislamu, lakini pia na zile tabia Mtume alisema katika tabia za unafiki anazo.
Wapo. Naam,
وهذا من أعظم أصول أهل السنة،
hiyo ndio tunaelewa sana katika asili ya sunna, tunajua kama hayo yapo. Muislamu sio malaika kwamba atakuwa tu yuko hivi, haiwezekani. Anaweza kuwa amebeba huku na huku. Naam,
وخالفهم فيه غيره من أهل البدع.
min ahli albid'a, wako ambao wamekhalifu, wameenda kinyume na msimamo huyo katika watu wa bid'a, kal khawarij, kama makhawarij ambao tulisema. Makhawarij wao wanasema wazi tu, hakuna vya hivi wala vya hivi. Mtu yoyote atakayekufa na madhambi makubwa ni jikoni, khalidi na fi, hakuna vya hivi wala vya hivi.
نعم.
Ukifa haujatubu hakuna kusema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Hiyo ni fahamu yenu nyinyi. Wewe ukifa hujatubu ni jikoni na hautotoka. Bali wao wanaenda mbali, hata kiongozi akiwa ni kiongozi, akionekana kiongozi hafai, yani mfano ni mufti au mfano ni rais wa jamhuri katika nchi inaongozwa kidini, akaonekana labda huyu mufti ni mwizi, labda huyu mufti pengine ni mzinifu, wao makhawarij wanasema mnasubiri nini? Piga panga. Lakini msimamo wa Sunna wal Jamaa sio huyo. Hata akafanya madhambi ya aje kiongozi, ma lam ya'murukum bimasiyati llah, pindi ambapo hajawaamrisheni nyinyi na watawalia kumkosea Mungu, yale anayofanya makubwa yale ni ya kwake, atajuana na Mola wake. Nyinyi ni sam'an wa ta'an, lazima mumtii na msikilize. Ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa. Mkampinga, mtakuwa kama raia wa Libya kwa leo. Nadhani wao wanaielewa sana hii usuli ya Sunna wal Jamaa duniani kuliko wengine. Watu ambao walikuwa maisha duniani tasema wako peponi, leo wanatonda juu ya mkate na kuvuka maji, na wenyewe wanaenda kutafuta maisha ya Europa, wanakufa katika Mediterania kama wengine. Kwa hiyo Uislamu tukataza kiongozi hapingwi isipokuwa atakapodhihirisha ukafiri au akaamrisha ukafiri. Hapo ndo akiamrisha hilo tunamwambia la ta'ata al-makhluq fi masiyati al-khaliq. Hakuna kumtii kiumbe katika kumkosea nani? Muumba. Mfano, mna kiongozi wenu akahalalisha pombe, mna kiongozi wenu akaambia kusema kusali mara tano sio lazima, wala sio sala itamuingiza mtu peponi. Au huyo tutaambia mzee tupishe sasa. Huyo kibia atakutembeza mkono tutautembeza. Naam, hata mzee anasema atavua kanzu atapigana ngumi. Hiyo hakuna kunini. Lakini pindi ambapo anatenda ya kwake machafu na hata mkamuona na mkajua, ni wajibu wenu kumnasihi tu, na akikuamrisha lazima utii. Kwenye hadithi Mtume alienda mbali, akafikia Mtume akasema, walau akhadha malak wa daraba dhahrak fasma wa ati. Mtume anasema akishakuwa ni kiongozi, hata kama akikudhulumu mali yako akaichukua kwa nguvu, bila shaka si utamchukia eh? Mali yangu, jasho yangu, kakunyang'anya. Na isitoshi, wa daraba dhahrak, na akaamrisha labda jeshi lake, aka jamaa kanatia mdomo, pigeni, na wakakuchapa labda wakakuvunja mpaka na mikono na miguu. Lakini Mtume anasema akikuamrisha, kakunyang'anya mali na kakupiga, akikuamrisha Mtume anasema sikiliza na utii. Yaani usilete hoja kwamba kwanza wewe ni mdhulumati, umeshanidhulumu yangu, alafu umeshanipiga sikubali. Ah, ni kiongozi, fasma wa ati. Ndio msimamo wa Sunna wal Jamaa. Ama makhawarij la, kwambia hakuna vya hivyo, ni kukata kichwa, au Mu'tazila au Kadaria na mengine tutakuja kueleza huko mbele. Na
ومسألة خروج أهل الكبائر من النار وتخليدهم فيها.
haya makundi kama Khawarij ambao katika lugha fupi inaeleweka manake ni wenye kupinga, Mu'tazila, Al-Qadaria na makundi mengine mengi potofu yao, wanakwambia hakuna masuala ya kutoka motoni, yani man dakhala nar la yakhruju minhu, ndio msimamo wao. Ukiingia motoni hakuna kutoka, yani ukidumbukia tu mle kaka hautoki. Sasa hawa kwa lugha nyingine ni kama zile hadithi zote ambazo zinazungumzia ile masuala kutoka motoni hawazikubali. Mwenyezi Mungu atulindie imani yetu.
آمين.
Naam.
ويقول شيخ حافظ ماذا شيخ حكمي: وقد قدمنا أحاديث الشفاعة، وفيها أن عصاة الموحدين الذين تمسهم النار بقدر ذنوبهم متفاوتون تفاوتا بعيدا.
Hakami. Naam. Naam. Tamassuhum. Naam. Sheikh Hakami ametukumbusha ili turudishe fahamu yetu kule tulipoanzia, kwamba huku mbele tulipokuwa tunazungumzia hadithi za shafaa, utetezi, nadhani mnakumbuka tulizungumza kwenye wiki ya nyuma huko kwamba siku ya kiyama kule Allah subhanahu wa ta'ala atatoa nafasi watu watetee. Tulisema hivyo na tukasema tu kuna sharti mbili, sijui kama mnakumbuka. Tulisema kuna sharti hizo kwa sababu aya yenyewe iko wazi, fama tanfauhum shafaatu shafi'in, wala hawatanufaika na utetezi wa wale watakaowatetea, lakini wapo ambao watakaonufaika nao. Na ili utetee, sharti ni mbili peke yake. Sharti ya kwanza, idhnullahi lishafi an yashfa, kwamba ili utetee ni mpaka Mungu akupe idhni, akupe ruhusa. Illa man adhina lahu rrahman wa radhiya lahu qawla, isipokuwa yule ambaye Allah Mola wa huruma atakayemridhia. Akikuridhia haya, ongea, ndio utatetea vya kutetea. Hajakupa neno hautasema. Kule kwa Mungu hakuna kugumka, ni adabu. Kila mtu atakuwa na uoga. Yauma yafiru almar'u min akhi, kila mtu hataki kumjua mwenzake, nafsi nafsi. Kwa hiyo akikupa ongea wewe, unasema. Hiyo ndio sharti ya kwanza, idhni ya Mwenyezi Mungu. Sharti ya pili, ridahu anil mashfu', ridhaa yake Mwenyezi Mungu kwa yule unayetaka kumtetea. Usioni ajabu Mungu anaweza akakupa nafasi, aya tetea, ukaanza kutetea, unatazama kule wenye wako motoni, Mola wangu na fulani alikuwa jamaa yangu alinisaidia. Mungu anakuambia yule hapana, yule hapana. Kama jinsi ataambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Waislamu wameshavuka kwenye sirat, kama inavyozungumza hadithi na kiswa, ni kwamba watu Waislamu wale watakaokuwa wamevuka pale, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, kabla ya kuingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika, hao wageni wangu wapelekeni kwenye haudhi, wapelekeni kwenye mto pale, kwa sababu wamesimama muda mrefu pale.
Amina ya Rabbi.
Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, wamesimama pale miaka kama 50,000, wamechoka, wanakiwi. Wapelekeni kwanza kwenye ule mto ambao tulimwandalia Muhammad au umati Muhammad, na kila nabii atakuwa na haudhi yake. Wapelekeni pale wakanywe, na patakuwa pako vikombe, finjan vitakuwa vingi, kawaki vingi, mpaka Mtume anasema idadi yake kaadadi nujumi sama, kwa wingi wa vikombe ni sawasawa na idadi ya nyota ziko mbinguni. Yani hakuna masuala ya kusema tunangoja mwenzako anywe ili akupasie, viko vingi, kila mtu anachukua. Na Mtume anasema faman shariba minhu shurbatan lam yazma abada, atakayepata chance ya kunywa hemo shurba gao moja moja tu, hatorudiaga tena kusikia kiwi maisha yake mazima. Na ndio ile Mungu alimwahidi Mtume, anamwambia inna a'tainaka kauthar, Muhammad, hakika wewe tumekupa kauthar, wewe na umati wako. Sasa pale kuna watu ambao Mungu atatoa amri kwa malaika fulani na fulani na fulani kwa majina, na wapo na sijida tena Waislamu. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Mungu atasema hao wasigusi vikombe wala wasinywi, wasinywi. Mtume kwa kupenda umati wake, kwa sababu na wakati yuko hai Mtume alikuwa analilia sana umati wake, ataomba akimwambia Allah, anawatetea wale watu, anamwambia ya Rab, ya Rab, ya Rab, inna wa'daka haqqun haulai min ummati, Mola wangu, Mola wangu, hakika ahadi yako ni kweli. Ahadi gani? Inna atainaka al-kauthar, uliniahidi kama umenipa mimi na umati wangu, ni kweli. Na ndio hii tunaiona, haulai min ummati, hao wanaokatalia ni katika umma wangu ni Waislamu. Mungu atamwambia Mtume hapana, atamwambia ya Muhammad, innaka la tadri ma ahdathu ba'da. Muhammad, wewe unaona siji na wewe ni Waislamu, haujui walioyatenda baada yako. Wewe unaona ni Waislamu tu, lakini haujui baada yako walitenda nini. Mbona mnadhani walitenda nini? Walitenda nini? Subhanallah, walitenda bid'a. Ndio maana ukopeni sana bid'a. Kwenye hiyo hadithi Mtume anasema mwenyewe, anasema suhqan suhqan liman baddala dinahu, suhqan suhqan liman baddala dinahu. Yani kwa lugha nyingine, karejea nyuma, karejea nyuma yoyote ambaye atakaibadili dini yake Allah. Unaibadili aje? Bid'a. Unapokuwa unaleta bid'a ambayo hajafunza Mtume, kaka, hautayanywa yale.
Ndio maana ukiambiwa kullu bid'atin, acha, hakuna ndogo wala kubwa, acha.
ضلال.
Hauwezi kuwa na imani na ucha Mungu zaidi ya mtume na maswahaba. Hauwezi kuwa na busara na akili Mungu akakupa wewe kukijua katika dini kile ambacho hakuwapa wale maswahaba walikuwa karibu ya mtume. Wallahi haliwezekani. Na ndio maana Imamu Ahmad alisema ma lam yakun dinan fi zamani rasuli wa ashabi la yakun dinan ba'dahu, kile ambacho hakikuwa katika dini, hakikuwa dini zama za mtume na maswahaba wake, hakitokuwa dini zama zenu abadan.
Naam.
Kile ambacho hakikuwa dini zama za mtume na maswahaba hakitokuwa dini zama zetu. Tuache ujekone, tulete ujuaji kwingine, hapana kwenye dini. Wamefanya maswahaba walifanya maulidi tufanye. Hawakufanyaga bana, usilete hoja ndio tunampenda mtume. We nani? Mpaka Mungu akupe wewe ushapoka ligundue hilo hakuwapa wale. Mungu atulindie dini yetu. Naam. Kwa hiyo kuna watu watanyimwa pale kwa yale maji. Allah tujalie tusiwe miongoni mwa hao.
Allahumma amin.
Naam.
Mutafawituna fi miqdari ma ta'khudhu minhum.
Na kwenye hadithi kama anavyosema shekhe hapa, kule kwenye shafaa ukipewa fursa ukatetea, na wale watakaokuwa motoni, ana usatul muwahidin, wale wenye madhambi katika Waislamu, alladhina tamassuhumun nar biqadri dhunubihim, ambao wataguswa na moto kutokana na kadiri ya makosa yao waliyotenda, mutafawituna tafawutan baida, ule moto utakaowachoma yani watakuwa tofauti, kama alivyosema Sheikh, mutafawituna fi miqdar ma ta'khudhu minhum.
Naam. Naam.
Mtayaona haya yote tunazungumza siku ya Kiyama. Watu watakuwa motoni, lakini ndani ya moto watakuwa hemo, utawachoma tofauti kutokana na madhambi yao. Faminhum, miongoni mwao, man ta'khudhuhu an-nar ila ka'baihi, wako wale ambao mtawaona wako motoni, lakini wamesimama kwenye moto, moto unawafika kwenye kaab, kwenye macho ya miguu. Nadhani kila mtu anajua macho ya miguu, yaani cheche na chenga za moto unafikia tu kwenye macho ya miguu. Hii sehemu nyingine yote ya huku haiko katika moto, lakini pia inaathirika kutokana na nini? Na nguvu ya ule moto. Mungu atuingize peponi bila kupita motoni. Wa minhum man ta'khudhu ila ansafi saqaihi, na wengine mtawaona watakuwa motoni.
Allahu
Uswatu minal muslimin, hao tunataja ni katika wale wenye madhambi walikufa wakutubia na Mungu hakuwasamea akawaingiza motoni. Watakuwepo wale ambao moto utawafika kati ya miundi,
Akbar.
kati ya miundi miwili. Nadhani ninaposema miundi inaeleweka. Mbona mnanitizama vibaya jamani, mnanitia woga. Kile Kiswahili cha huko kwetu Burundi tunasemaga kwenye mrundi.
Fiero.
Labda nikisema mrundi ndio itaeleweka.
Fiero.
Yeah. Hapa hapa hivi. Sakini. Sasa hapa katikati hapa kuna wenye moto wao utafika hapa. Sawa jamani? Eneo lingine lote litakuwa liko sawa. Naam, wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, na wako wengine mtawaona utawafika kwenye magoti. Yaani hapa miguu yote uioni uko moto. Mungu atulinde na moto wa Jahannam.
Allahumma.
Wa minhum man ta'khudhuhu ila haqawaihi, na wako wengine moto utawafunika mpaka mviuno. Wazinifu siku hizo, waliofanya uchafu, waliotembea uchi barabarani, kiwiliwili chote mpaka kiuno chote. Yaani watu wanakutizama hivyo wanakuona ni cha juu tu, vingine vyote viko ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atulinde na tuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Wa minhum man ta'khudhuhu kullahu illa mawadhi'a as-sujud. Huyu ndio Allah.
Allah.
Mungu atulindie imani yetu wallahi.
Amin.
Anasema muallifu alkitab, na hii yote haya yanachomoka katika hadithi ya mtume wetu Muhammad na wengine katika hao uswatu bila muslimin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema man ta'khudhuhu kullahu, wako wale ambao moto utawachukua wote, yani kwa lugha nyingine mwili mzima, mwili mzima. Yani kwa lugha nyingine wewe kusema umuone, utaziona hizi eneo ametaja illa mawadhi ya sujud, isipokuwa eneo na sehemu kwenye mwili wake zilizokuwa zinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Hapa ndo tunaipata faida ya hadithi. Kama unakuwa una swali vyako vya ujuaji na una yako makubwa makubwa, jiandae. Ametufunza Mtume anasema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumin. Mtume Muhammad sallallahu anasema nimeamrishwa mimi na umma wangu, tunapokuwa tuko kwenye sijida tunasali, tuhakikishe sehemu saba za mwili zimegusa chini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sehemu ngapi? Saba. Ili hata ukiingia motoni hizo sehemu saba moto hautogusa. Haram. Kwa kuwa ulikuwa unamsujudia nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza Mtume akasema aljabha wa ashara ila anfi. Wakati Mtume anafunza maswahaba hii hadithi, akawatajia sehemu ya kwanza akasema aljabha, bapa la uso hapa. Lakini alipolitaja Mtume akasema, akafika na ashiria hivi aljabha, kisha akaonyesha hivi. Nini maana yake? Yaani utakapokuwa kwenye sijida uhakikishe na pua linagusi chini. Usilete hoja eti la kwangu la kipande, literemshe hivyo hivyo. Maana mbona mimi kwangu kafupi, kafinye kule kule. Tulipita mtoto sote tunajua. Hatukuwa tunasali unatizama unakuja nyuma huko. Na ndio maana kuna wakati unamtizama Muislamu unaiona sijida iko huko. Si wapo eh? Unajua sasa huyu mpaka sijida ije huku. Vipi? Anasujudu aje huyu? Kila mtu anajua anavyosujudu. Kwa hiyo hakikisha unapoenda kwenye sijida, bapa la uso ligusi chini na nini? Na pua. Hii hapa Mtume akasema ndio moja. Tumesema nafasi ngapi? Saba. Hii alisema moja. Kisha ya pili na ya tatu Mtume akasema aliyadan ai alkafan, akasema viganja viwili vya mikono. Yaani unapoenda kwenye sijida hakikisha vidole vinyoosha vielekee kibla, alafu hivi ndio vigusi chini. Maana kuna wengine kama anaweka hivi, kama anaweka hivi mabareyo, kama anapanua vidole. Na mbaya zaidi, Mtume ametukataza usiende kwenye sijida ukatia mikono kama inavyokaa mbwa inapokuwa imekalia mikono yake. Maana kuna wengine akichoka kwenye kusujudu anasujudu hivi, la yajuzu. Kwa hiyo tuko na moja, mbili, tatu. Tumeelewana mpaka hapo? Kisha akasema Mtume ya tano na ya sita arukbatan, magoti mawili. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Magoti mangapi? Mawili. Kisha akamalizia Mtume hapa, ndio muwafunze watoto, akasema wa atraful kadamaini, atraf na ncha za vidole vya miguu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye sijida, vidole vya miguu hakikisha umevisimika, sio hivi. Maana kuna mwingine anasujudu ukutana miguu imekaa hivi, si wapo? Sio hivyo, hivi. Kwa maana unapokuwa umesimika hivi, utu tunakuwa kidogo tumekunjika, sasa umetia hivi, ndio inakwenda hivyo, inakuwa ni sita na hii saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Hizo eneo moto haugusi. Ndio maana kuna faida sana watu wasali. Nakumbuka mwalimu wetu Saud al-Arjani alipokuwa anatufundisha tauhid Madina, wallahi alikuwa anatuhusia na ya shabab, alikuwa anatuhusia anatuambia, vijana, sikia niwaambie, mahma balaghta min at-taqsir wa dhunub la tatruki swala, hata ikatokea ukazamilia machafu, hata ikatokea ukazamilia makosa madhambi, usiache kusali. Alikuwa anatuhusia hilo neno. Hata ukaona mimi nimeangamia, napenda miziki na sali tu, usiache kusali, wewe sali tu, kwa sababu kama utasali hata kama uko mchafu ukadumu, itafikia siku Mungu atakutunuku, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala inakataza maovu na machafu.
Anil fahshai wal munkar.
Itafikia siku utabielewa tu hata kiakili, kwa nini mimi nisali afu nikitoka nende nikaibe? Kwa nini nisali afu kwa nini nisali? Kwa nini? Wewe mwenyewe utaamua tu, acha niache huko, utaacha. Tofauti ya yule wa kusubiri kwamba siku nitatubu ndio nitasali. Kuna wakati hautubu.
Na kifo kinapokuja kama tulivyosema mara nyingi kinakukuta katika hali moja muhali mbili, ima kikukuta kwa mutiifu au kikukuta kwa madhambi, alafu unaondoka. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo li'annahum mutafawituna fil iman wa tauhid, hao wote tuliotaja kwamba adhabu yao itakuwa ni tofauti kwenye kiungo chao ni kwa sababu pia wako tofauti kunako imani yao na tauhidi yao, alladhi bisababihi yakhrujuna min, ndio itawapelekea kila mmoja kwa wakati wake Mungu atamtoa katika ule moto ili ampeleke wapi?
Allahumma naam.
Peponi. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam, al-ahkamu fi nuqati atiya, za mwisho
Fatadhamanat ahkam.
ya mwisho.
Naam. Anna ahla al-kufr al-asghar mustahiquna lilwa'id bidukhul an-nar.
Naam, kwa hiyo tufanye resume kwa sababu ndio mwisho tunamaliza.
Naam.
Tutoe hukumu katika mambo yafuatayo. La kwanza ni kwamba Waislamu wote watakaokufa wako na madhambi kinyume cha ushirikina na ukafiri ni kwamba wanastahiki kuipata adhabu. Hiyo nadhani tunaelewa sote. Kwa hiyo mtu asiende kufanya makosa akasema Mungu ni Ghafurur Rahim, ni Arhamur Rahimin, Mwenyezi Mungu anatupenda sana na hata tuadhibu. Hapana. Ukifanya makosa Mungu ameahidi kwamba atakuadhibu. Hiyo ni moja. La pili,
Athani annahu ma'a istihqaqihim lilwa'id bin-nar minhum man yadkhuluha wa minhum man la yadkhuluha bi'afwi Allah.
naam, la pili ni kwamba tuamini ya kwamba pamoja na kuwa wale watakaokufa katika Waislamu ili hali wako na madhambi wanastahiki kupata adhabu ya moto, lakini tukumbuke ya kwamba miongoni mwao kuna wale ambao wataingia motoni. Kwa lugha nyingine ni wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwasamehe, na miongoni mwao kuna wale ambao hawatoingia kwa sababu Mungu atafanya nini? Atawasamehe. Ya tatu,
Athalithu anna man dakhalaha minhum fa innahu la yukhallidu fiha.
naam, la tatu ndio tumesema atakayeingia motoni miongoni mwao hatoishi hemo milele. Nne,
Arabi'u anna ad-dakhilina laha minhum mutafawwituna fi adhabihim fiha wa muddatu makthihim fiha.
makthihim. Naam, la nne ni kwamba wale watakaoingia motoni ni kwamba adhabu watakayoipata mle ndani itakuwa pia ni tofauti kama tulivyoonyesha. Na lingine kubwa ni hapo kwamba wa muddatu makthihim, na muda watakaobakia mle motoni pia utakuwa tofauti.
Naam.
Kuna wale watakaa mle labda siku nzima, ambayo tumesema ni miaka mingapi? 1000.
Sana Sheikh.
Kuna wale Mungu atawaambia basi wewe nakupa nusu ya siku, ni miaka mingapi? 500. Kuna wale Mungu atawaambia wewe nakupa robo ya siku, ni miaka mingapi?
Allahu Akbar.
250. Kuna wale Mungu atawaambia wewe nakupa siku tatu, ni miaka mingapi? 3000. Kuna wale Mungu atawaambia nakupa mwezi mmoja, ni miaka mingapi? Mbona mnashindwa hesabu vipi? 30,000. Kuna wale Mungu atawaambia wewe nakupa mwaka mmoja.
Ni mingi sana.
Unaiona hiyo, kwa sababu mwaka ni siku 365, fanya mara 1000. Mtihani huyo. Ndio maana tumuombe Mungu tuingie peponi bila kupita motoni.
Subhanallah.
Naam. La tano ambalo la mwisho,
Anna ma'alahum jami'a
anna ma'alahum jamian, mwisho wao wote Waislamu wote, na hao motoni na hao walikuwa peponi, wote mwisho wao mimman dakhala an-nar, katika wale walioingia motoni, wa man lam yadkhuluha, na wale ambao kuingia, mwisho wao wote ni wapi?
mimma naam ila aljanna ila aljanna
Peponi. Allah tujalie pepo ndio mafikio yetu, na usijiamini mpaka siku ile ukijaliwa na Allah Umar, ukajikuta mguu wako wa kulia umepiga bismillah, umeingia peponi. Pale ndio unageuka unasema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun.
wa ma
Hapo ndio utaiomba hiyo dua.
sadaqa man qala
Nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi hadana lihadha, namshukuru Mola wetu ambaye alituongoza katika njia hii. Njia gani? Ya Uislamu.
Islam
Laiti ya kwamba Mungu asingetuongoza katika hii njia, tusingekuwa wenye kuongoka. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, na tunashahidilia kwamba mitume wa Mola wetu akiwemo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja na ukweli waliotuambia leo tunayaona, tunashahidilia hayo. Hapo ndio mkisema hivyo, malaika wanakunadieni wanasema, jamani, umeshapewa pepo yako eh? Unaambiwa sasa, we fulani, na hiyo ya pembeni chukua, na hiyo ya pembeni, hiyo pepo ya pembeni ni yako, chukua na hiyo risi na hiyo, kutokana na matendo mema uliokuwa unayatenda. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia kwamba kila binadamu, kila kiumbe katika thakalaini, katika majini na binadamu, Kila mmoja Mwenyezi Mungu amemwandalia sehemu hizi mbili.
sallallahu alaihi wasallam.
Kila mtu una sehemu yako motoni na una sehemu yako peponi. Mungu amekuandalia kila mtu. Na Firaun laanatullah alayhi ana sehemu yake motoni na ana sehemu yake peponi, kila mmoja. Na Ibilisi peponi na motoni, kila mtu. Sasa kuna wale watajaliwa wataingia ng'ambo hii moja ambayo ni ya kulia peponi, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Na kuna wale ambao mtihani wa Mungu utawapata wataingia sehemu moja motoni tu. Sawa jamani. Sasa yule atakayeingia peponi, mfano ameingia peponi ni fulani, ile sehemu yake motoni sinabaki haina mtu. Katika wale watakuwa motoni katika kuzidishiwa adhabu, ataambiwa na hiyo ya hapo kokote. Kuna ya ule aliingia motoni tu hakuingia peponi, kuna pepo yake ilikuwa imeandaliwa iko pale, ndio hiyo mkaambiwa tilka aljannatu urithumuha, hizo pepo mmedhirithi ni hizo za hao ndio mtarithi kwa yale matendo mliyoyatenda wapi? Duniani. Na ndio maana kuingia peponi ni huruma wa nani? Wa Allah. Ama ziada ya neema na nini ni kwa matendo mliyoyatenda duniani. Hapo ndio tunawasubiri hawa jamaa hao, kama alivyosema Mtume, acha wachukue dunia, watuonee, tuonekane hatufai, tuonekane tunaonewa kule kule kwa Mungu mwadilifu. Wallahi, wakifa katika hizi hali zao hawatotushinda abadan. Mzanieni Mola wenu vizuri, msimamishe tauhidi vilivyo, mtekeleze amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, isifikii mkafishwe isipokuwa mnamwazia Mola wenu vizuri. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema.
Allahumma amin.
Allahumma amin. Naam, acha tutoe azana afu tuulizane maswali. Nani anaanza?
Naam Sheikh.
Naam.
Kwa niulize kwa maswali mawili. Niko na kitu nimesoma leo kimenishangaza sana.
Naam.
Kuhusiana na muadhin. Mtume anasema kuwa yaumul qiyama atafufuliwa na shingo lirefu.
Atwalu anaqan yawm alqiyama, almuadhdhinuna atwalu anaqan yawm alqiyama.
Sheikh, shingo lirefu Sheikh.
Hadithun sahih.
Sasa kuna hikma gani hapo?
Naam, kijana anauliza anasema ameisoma hadithi na ni hadithi sahihi. Mtume anasema almuadhinuna atwalu nnas anaqan yawm alqiyama, waadhini waliokuwa wanatoa adhana duniani siku ya Kiyama Allah atawatunuku kuanzia kwenye uwanja wa hisabu pale, watakuwa ni watu wako na mashingo marefu kuliko wengine, na ndio itakuwa alama ya kuwajua. Anauliza sasa, mashingo marefu aje, kuna faida gani yani? Kuna hikma gani kwa lugha nyingine? Kabla sija kujibu kwenye dini, kwenye masuala ya kidunia,
Naam.
kuna vitu wanakuwa wanafanya au makafara na baadhi ya Waislamu wako wanaigiza, wanaita defile de mode. Sijui kama ulishafuata. Wanawake wanashindana, wakati mwingine hata wanamume wanashindana katika kuonesha maumbile, yani mashindano ya wazuri, wanachagua kwamba huyu ndio miss eh? Katika sinye za bote wanachaguaga mwenye shingo lirefu eh. Mwenye shingo lirefu ni moja miongoni mwa ndio maana ukiwa na shingo kama langu na lako wako baraki wa upiti. Sasa na hao siku ya Kiyama Allah atawapa mashingo marefu, watakuwa ni wazuri kuliko wengine kwa sababu walifanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni ishara na malaika atakuwa kazi yake ni kunadi. Hao mnaowaona wako na mashingo marefu ni wale walikuwa wa Bilali kule duniani. Na ndio maana ikaja kwenye hadithi Mtume anasema nini? Laiti mngelijua, lau taalamuna ma fi nidai wa safi alawwal. Nadhani hadithi tuliosomesha shuleni.
Ndio.
Laiti mngelijua thawabu wanazopata wenye kusalia safa ya kwanza na wenye kutoa adhana. Mtume anasema kila mtu angetaka awe muadhini na kila mtu angetaka awe anasalia safa ya kwanza, na kwa kuwa nyote hamwezi kuenea, laktarau, mngepiga kura. Haya ni maneno ya Mtume.
Sallallahu
Kama mngelijua thawabu zinapatikana hapa ukisalia hapa na thawabu anazopata huyu anayetoa adhana, kila mtu angetaka awe muadhini, na kwa kuwa haiwezekani muenee mwe wote au msalie hapa nyewe wote, mngekuwa mnapiga kura, wenye wanapita mkura ndo. Lakini leo sio hivyo. Leo hata ukipewa kazi ya kuadhini, mimi hiyo hapana, hiyo siku ndo utaona faida yake. Lakini hawa ni waadhini gani? Wale wanaifanya hiyo kazi ikhlasan lillah.
lillah.
Na tunaposema ikhlas, sio kwamba usipewi sabuni, maana msielewi vingine. Sabuni ni kingine, sabuni wapewe ni haki, kwa sababu na wao wana maisha kama wengine.
Lakini waifanye hii kazi pia waipende, wajue kama ninafanya haya ni majukumu nimepewa na nani? Na Allah. Watachungana na muda. Sawa jamani? Naam.
Amshi swali la pili kuhusiana na maneno ya Mtume anasema ma minkum min ahadin
La pili, illa wasayukallimuhu rabbuhu.
yawm al-qiyama.
Una hofu na hiyo?
Sasa hapana, sina hofu.
Mimi nina hofu lakini naogopa kukutana na Mwenyezi Mungu sio vepesi.
Anakusudia na mimi niko na hofu.
Naam, ndio hiyo, lazima uwe na hofu. Kwa sababu hapa duniani tu ukiambiwa wewe unaitwa kwenda kukutana na mkubwa wa documentation ya nchi, kuna maswali anataka kuhoji binadamu mwenzako, na unajua ni mtu kama wewe, lakini kuna habari anataka ushahidi.
Je, kwa naam.
Kwa hiyo una lazima uende muinterrogatoire ukaulizwe. Si ajabu ukipata tu hiyo ujumbe na kaharo itakutoka, na ni binadamu mwenzako. Na kuna mwingine mdocumentation anavuka mpaka. Sasa unaitwa na Malikul Mulk, mfalme wa wafalme, ambaye akikata kesi hakuna pengine utaipeleka. Lazima uwe na woga sheikh. Si ni mawqif sahab. Ndio maana Mungu alishatutahadharisha, illa man ata Allaha biqalbin salim. Ukija uko msafi hautaogopa. Ukija uko msafi hauna shirki, hauna kabairi dhunub, hautaogopa nini? Hautaogopa.
Ukisema sio ya maneno inaonekana ni watu wote, sio kwa ndio
Naam. Waislamu. Lianna al-ahadith tufassiru ba'dhuha ba'd. Hadithi zinafasiriwa na zingine. Usisomi moja ukaichukua hivyo utapoteza watu. Zingine zinaonyesha kama ni Waislamu tu. Wale hapana, wale waingii. Kalla innahum yawma idhin an rabbihim la mahjubun. Makafiri siku hiyo watakuwa kama wamevaa hijabu, hawatamuona Mola wao abadan. Hiyo ni hasa kwa Waislamu. Naam. Na hiyo ndio sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza ambayo Waislamu watamuona ni pale kwenye Araswat, kwenye uwanja. Baada ya kumuita katika hadithu shafaa tulieleza, mtaenda kwa mtume fulani akatae, mtume fulani akatae, mpaka Muhammad simtamtuma akamuita, wajaa rabbuka wal malaku saffan saff, atakuja pale na malaika wakiwa nyuma yake wamejipanga. Ndio ya kwanza mtamuona, lakini itakuwa hii ya kumuona ya hapa mwanzo ni ile ya maana kila mtu ana hofu, hatujui kitakachotokea hapa ni kitu gani. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni hiyo umesema, baada ya kuwa hesabu pale zimekwisha sasa, zile ambazo Mungu kaziweka wazi na mzani umepima, itakuja saa ya muinterrogatoire khas kwa Waislamu, ambayo mle mkitabu chako ulichopewa haimo. Yani Mungu alikustiri hata malaika Mungu hakutaka wayajue, alafu anakuita baini wa bainahu, kati yako wewe na yeye hapa, yeye hapa, Mola wako anakukumbusha moja baada ya lingine, siku fulani, tarehe fulani ulifanya hivi, limo humo. Unasema hamna. Ulifanya hivi, limo hamna. Ulifanya hivi, limo hamna, mpaka ulikuwa mrefu unaanza kuwa mfupi. Yaani unajua mimi unajua nimemaliza, kumbe bado yako mengine. Hapo ndo unaingiwa sasa na hoga, na ndo hapo akatuonya Mtume, na huu ndio usia na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Mtume akasema man nukisha alhisabu halaka. Hapo sasa Mungu atakutajia hayo, ukaleta ujuaji tu unabisha. Mimi sikubali. Kama ningekuwa niliyafanya ingekuwa mkitabu, utaangamia. Kwa sababu Mungu ni kun fayakun. Atatoa amri kwenye ulimi wako ukae kimya na ulimi hautasema. Alafu atatoa amri kwenye sehemu za mwili wako ushahidilie na utoe ushahidi, na utakuwa huna ujanja kuzuia. Na baada ya hapo ni ya zabania khudhuhu faghullu thumma aljahima, kwisha. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo ni nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni baada ya kuingia peponi sasa. Ndiyo ile aya wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha, hapo ni baada ya kuingia peponi. Hapo itakuwa ni kumuona sasa kwa starehe, na hiyo ndio itakuwa starehe kubwa kuliko starehe zote zimepata katika pepo. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
Naam, Sheikh, maswali matatu. La kwanza,
Mawili tu kwa sababu wengine waulize.
haya tuulize mawili.
Naam.
Wiki jana ulizungumzia kwamba dua ambayo Muislamu ataiomba ndani ya swala ni bora kuliko.
Naam, ni bora kuliko yenye unaomba baada ya sala.
Naam.
Naam.
Nilikuwa naulizia kwa yule Muislamu ambaye ataomba dua yake katika lugha ya Kiswahili ndani ya swala ya faradhi.
Naam. Inakubalika na inajuzu. Katika sala ya faradhi inajuzu.
Ndani ya swala ya faradhi. Naam, naam.
Inajuzu wala usiogope.
Naam.
Najua kama wako mashauri wanakuambia kwenye suna sawa, kwenye faradhi hapana. Hiyo hiyo ya faradhi muombe Mungu katika lugha yako, usiogope. Inajuzu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. La yukallifu Allahu nafsan, Mungu anajua kama Kiarabu haukijui bwana, muombe katika lugha yako.
Naam.
Lakini ukiwa unajua Kiarabu Hata kama unajua lugha yako ni Kiswahili ni Kirundi, kuomba Mkiarabu ni bora kuliko lugha nyingine. Ila kama haujui, muombe katika lugha yako hiyo hiyo. Kubwa tu jichunge na ujilinde, usibadili maneno ya sala. Yale maneno ya sala yabaki vile vile tena Mkiarabu. Fasi ya kuomba dua yako ndio uombe lugha yako. Naam.
Naam, Sheikh, swali la pili kwa naulizia kuhusiana na namna ambayo Mtume alikuwa akiitumia kufanya kura katika kumchagua mmoja katika wake zake ili ashirikiane naye katika jihad.
Naam. Naam.
Alikuwa anafanya kura vipi?
Kwa kuandika. Alikuwa na mtu anamwandikia makaratasi kila mtu, alafu wanamweka sehemu. Kishaweka sehemu, anamwambia kila mmoja aende kanisa. Akachukue kamoja. Kuna yule baada ya kuwa ameukunja, lakini yule mwenye Mungu atamchagulia atachukua kale kale kameandikwa jina lake.
Ah.
Maana sio rahisi. Mwanawake watano sita mweko pale, alafu ukijikuta umechukua kako kale kale jina, sio wepesi. Isipokuwa yule ambaye Mungu amemchagua.
Naam.
Naam. Naam. Ni mangapi? Ni moja. Mawili sawa. Twende mbio.
Ya kwanza kuhusiana na wale ambao wanafanya
Wana ruqya sharia.
ruqya, wanaandika manazi, lakini wanaandika ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala,
Naam. Wanaandika ayatu za ruqya.
ya ayatul Qur'an.
Naam. Kwa zafarani na vingine.
Hiyo ndio kwa je, hiyo inajuzu?
Inajuzu, inajuzu.
Tayib.
Kwa sababu ruqya ina njia nyingi. Kuna hiyo ya kuandika, unaandika kwenye ima sahani, ima karatasi. Lakini karatasi ambayo inakuwa ni nyeupe. Zile aya za ruqya, alafu unatia ndani ya maji, mtu yale maji anatumia kwa kunywa au kwa kuoga, inajuzu. Au unayasomea yale maji moja kwa moja, maanafhi. Unasoma zile zile aya mpaka mwisho, anatumia kwa kunywa au kuoga, inajuzu. Au unamsomea moja kwa moja mgonjwa, yani maridhu mwenyewe unamweka hapo, unamsomea zile, inajuzu.
Tayib.
Naam.
Swali la pili kuhusiana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Akasema ni hayo mambo matatu.
Naam.
Lakini nakumbuka siku moja watusomesha akatuambia kwamba Saudia, sema kwamba pana vitu ambavyo wanakuwa wanaviharamisha ni mukhaddirat, vitu ambavyo wanakuwa wanaviharamisha vya kulewesha mukhaddirat.
Naam. Wana sema sana. Naam. Naam.
Wakasema kwa pana wakamata wanakuchinja wanakuua.
Na wakiwakamata wanawachinja.
Yetu kama ni baladi ya Kiislamu. Je, vipi kusikana na hii hadithi?
Inaingia humo, na hiyo ni aya katika Suratul Maida inaingia.
Je, wataka kujua inaingia aje?
Ile aya inasema nini ile katika Suratul Maida hapa? Alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Ndio hiyo wanatumia, kwa sababu kama tulivyosema hadithi zinafasiriwa na zingine na aya zinafasiriwa na zingine. Ukileta ufisadi kwenye ardhi au ukimpiga vita Mungu na mtume, yuharibuna Allah wa rasula, ndio wanauawa pia. Kwa nini? Ukipiga vita maana yake inakuja ile maana tena kulitaji. Juu huwezi kuwa Muislamu ukampiga vita Mungu na mtume, hata akili haikubali. Maana yake ni ile maana tena ya kulitaji. Na ukileta ufisadi, na Mungu alikataza kuleta ufisadi kwenye nini? Kwenye ardhi, ikahukumiwa hivi, lazima uondolewe kwa usalama wa wengine. Na hiyo inakuja kule kule kwenye maana kwamba ndio mtakuwa na uhai.
Wavuta bangi wanauawa.
Na wakikamatwa kwa Saudia, wakikamata na mukhadirat, wakikamata na drug, au umekwisha, umekwisha.
Wavuta bangi wanauawa.
Na wanawachinja vizuri sana. Ukamatwa na bangi, ukamatwa na drogi, ukamatwa na pombe, umekwisha. Ndio maana ni nchi ambayo hakuna mchezo. Eti nitaenda na drogi yangu mimi kama sio napelekaga Dubai na kwingine, akatize Jida pale. Ukishikwa tena wanatangaza kabisa mtelevisheni siku fulani sehemu fulani. Na watu wanaenda wanatizama wenye roho ngumu jinsi kichwa kinaruka. Dini inaruhusu. Naam, ni kwenye nchi inaongozwa kidini. Naam, huyo hapa. Alafu mpe kwanza huyo karibu yako kwanza hapa. Alafu tampa huyu kaka.
Naam Sheikh, mimi naulizia kuhusu ipi dalili ya dalili ipi ya kuhusikana na mtoto wa Kiislamu akizaliwa anatolewa zana.
Na
Mtoto wa Kiislamu anapozaliwa kisha anatolewa zana.
nani kasema hivyo? Mimi. Nani kasema?
Mimi nauliza kama kuna dalili ya
Nani kasema kwanza hayo kabla ya kuomba dalili? Wewe umeyatoa wapi?
Juu nayaona nashuhudia.
Ah, ndio maana ndugu yangu utaona mengi. Wewe ungekuwa mwingine ungeuliza dini inasema hili kwa hili liona inajuzu au haijuzu? Alafu kiambiwa inajuzu ndio uombe dalili. Sio unanipata vizuri? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na imepokelewa mtoto anatolewa adhana yaumu sabiihi, sio siku amezaliwa, siku anapoeneza siku 7 baada ya kuzaliwa, kwa sababu ndio anaanza kusikia. Mtoto akizaliwa ile siku na siku ya pili na tatu hasikii wala haoni, ndio maana hata ukitoa hiyo adhana hataisikia. Lakini Mtume akasema ni siku ya 7. Kwa lugha nyingine, mnapokuwa mnamfanyia hakika, ili ya mwanzo aanze kuyasikia ni utajo wa Allah subhana, ndio hikma. Ama hadithi inayosema kwamba unakimu sala kwenye sikio lake la kushoto, hiyo ni dhaifu. Ama adhana imethibiti. Siku ya ngapi? Sio alipozaliwa, siku ya 7. Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia kuhusu
Kwa hiyo wenye kutolewa huko tunafanyaje? Walishazisikia nyingi, tutosheke rais. Naam.
Naam Sheikh, Uislamu tunafahamu kuwa ni dini haina shaka ndani yake, imekamilika.
Una hofu na hilo?
Sina hofu na hilo.
Alhamdulillah. Uislamu ni dini haina shaka ndani yake.
Swali langu, naam. Swali langu linasimamia hapa Sheikh.
Naam.
Umezungumza kuwa anayeritadi auawe.
Ndio hivyo.
Kazungumza kuwa maana
Kama ni nchi inaongozwa, ongeza na hilo, maana hili wanafuata hivi.
na Uislamu. Ndio, endapo ni nchi inaongozwa na Uislamu.
Sasa tumejuzisha huko mkaanza kutafutana.
Nimesikia hapa unatoa hoja kuwa maana panapo pako ile hofu anaweza kutoa siri za Uislamu.
Hilo ni moja katika mengi mazuri.
Ndio nitaka nijue
Anaweza hapa tunaongeaga vingi.
baada ya kuwa Uislamu ni dini imekamilika, hiyo hofu ni ipi, ni siri ipi inaweza katolewa?
Hapa tunaongeaga vingi. Hapa tunaongeaga vingi. Tunaongeaga vingi ambavyo vinahusu Waislamu. Ukitumia nidhamu ya tayammum, unajua kutayammum, unapokuwa umekosa maji unatumia mchanga. Ukitumia busara na akili unaona kama inaingia. Sasa akaenda kusema kama oh, jamani mapumbafu hawafai. Sio unanifuata vizuri kwa kuidharau. Kama sio kwa unamtukana mtume, unasikia unamtukana. Alikuwa kile Kifaransa magaja, alikuwa na nini wa mineri. Kwa nini alimuoa Aisha na miaka? Hakuna Muislamu anaweza kusema vile. Lakini akishakuwa ametoka humu kwa sababu ya fahamu yake ndogo na tayari kisha piga aya na hadithi, ataenda kufanya istihza, yani kukebei Uislamu na nini. Na sio tu hayo, pengine hata kwenye yale makubwa yanayohusu jihadi na mengine, tasema Uislamu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndio maana ni mchafu, yanaondolewa. Naam. Naam, uliza.
Na swali langu Sheikh,
Alafu tunahama huku maana tumeshageuka sana.
je,
Ukimaliza mpe huyu alafu tuhame huku.
tunapokuwa tunasalia swala ya jeneza ni lazima mtu kusoma ile dua ya sala ya jeneza au
Naam. Ngoja kwanza, ni lazima kusoma dua.
kuna?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, sala ya jeneza ni sala ambayo iko na takbira 4 bila rukuu wala sujud. Takbira ya kwanza unasoma ni alhamdu peke yake bila dua ya ufunguzi wa sala. Usife ukaanza ujuaji wako subhanaka allahumma maana tatizo lenu mko wajuaji sana. Mnafanyaga bila kuuliza. Ukifunga tu wewe unaanza bismillahir rahman alhamdu direct, kwa sababu sala ya jeneza dini imeipanga ikaifinya, yani iwe ni hafifu ili ule mumuaishe kumpeleka. Kwa hiyo unasoma alhamdu peke yake bila dua ya nini ufunguzi. Takbira ya pili unasoma salatu Ibrahimia ambayo yenyewe inaita tahiyatu kubwa bila kusoma ndogo. Sawa eh? Usianze tahiyatu lillahi sala unaanza moja kwa moja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama mpaka mwisho. Ya tatu ndio unakusudia wewe sasa. Takbira ya tatu Mtume amesema unamuombea dua nani? Unamuombea maiti, unamuombea hapo. Ndio anauliza kijana, je, ni ile ile dua tunajua? Ile ndio alikuwa anasoma Mtume. Na ukiisoma sio vibaya. Lakini ukaamua huyu ni mwenzangu huyu. Maana kuna wengine mnaisoma hamjui hata mko mnaomba nini. Ongo kweli? Au Kiarabu kinapanda. Kuna wengine mnasoma tu hamjui hata mnaomba nini. Sasa umeambiwa muombee nini? Dua pale, shindilia. Nadhani hapo kuna tena ile hofu mkiswahili sala ya suna wala nini? Maana ile ni suna hii. Piga na kiwembe kama unaweza.
Muombe dua zako zote. Na hasa anapokuwa ni mkeo au ni mtoto wako au ni rafiki yako, na ndio umuhimu wa kusalisha sala ya jeneza kama ni marehemu anaye kuhusu. Hautakuwa na pupa tu ya dua tu basi, haitakuwa hivyo, lazima utazishindilia. Jua una maumivu naye zaidi ya wengine. Kwa hiyo pale unasoma ni dua, na ndiyo maana dini ikatufunza na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, maana mna vitu vya kurahisisha rahisisha. Inapokuwa ni sala ya jeneza, wale ambao mnajua hatuko nao katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, msikubali waingie kusalia jeneza zetu. Sio kama lugha inaeleweka? Wale jamaa kule, wamemkaa kaa pembeni. Hii hapana. Kwa sababu hujui ataomba nini. Akae pembeni. Na wao wakifisha, wengine ni jamaa, ni marafiki, tutaenda, lakini kwenye ile sala yao mnaingiaga nyinyi? Mnaingiaga. Kusali ni wao tunawatizama wao. Kwa hiyo si hakuna kujichanga. Alafu takbira ya nne ni kusubiri imamu atoe salamu ili twende tukazike. Na akichelewa kutoa salamu sio vibaya tena wewe kuomba tena dua. Inajuzu ili usikae tena kimya. La pili,
Swali la mwisho, mtu anapokuwa na swali iko kwenye rakaa ya pili, anakwenda kwenye sujud, kwenye sijida, akasahau sijida moja, kisha akainuka mpaka sala ya mwisho.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Je, rakaa nne ataleta sijida tusahau?
Ya mwisho ni ngapi hapo? Naam. La. La, ndio nilikuwa nakutafuta hapo. Jamani, narudia tena hemo. Acheni ujuaji. Mlango wa sala ni mpana. Kaka, ukisahau sijida moja, ile rakaa yote inakuwa imekufa. Mlisikia jibu? Kwa maana tunapokuwa tunasali kila sala, tunasujudu mara ngapi? Kwenye kila rakaa tunasujudu mara ngapi? Mara pili. Kwa hiyo unaweza kusali ukajikutana umeteremka umesujudu subhana rabbil ala, subhana rabbil ala mara tatu. Sasa kusema uinuke rabbi ighfirli, ukasahau kwa kutana umefanya nini? Umepanda. Tia mwakili yako kama ile rakaa yote imekufa. Unanifanya vizuri. Kwa hiyo kisha imekufa hutasali tena rakaa nne. Utasali ngapi? Tano. Alafu ndio unaleta sijida tusahau. Na ikiwa alfajiri sina rakaa mbili, unaweza kuwa imamu hapo au unasali peke yako nyumbani umechelewa, ukajikuta kule umesahau sijida ya pili, umepanda ima kwenye rakaa ya kwanza au kwenye rakaa ya nini ya, basi ujue hii imefanya nini, imekufa. Kwa sababu ile sijida ni nguzo, lazima uirudishe nafasi yake. Nani hapo? Naam.
Niko na swali.
Haya, tumesema tuna inna Allaha dakana mas'ul.
Naam.
Naam, ndio.
Na maswali mawili. Swali la kwanza, mfano kuna kijana wa Kiislamu lakini ukijana anakutana labda na tabia za kihuni kama mfano waimba mziki.
Naam.
Zile tabia anafunza baadhi ya watu.
Naam.
Lakini yeye inafikia wakati anarejea kwa Mola wake.
Naam.
Ila lile kundi ambalo wamefunza ile tabia, yale maovu yanaendelea.
Inaendeleza. Naam.
Sasa vipi hukumu ya mtu?
Huyu ndio binadamu sasa. Huyu ndio ubinadamu. Yaani umepoteza watu, alafu umeokoka, inabidi na wewe tena ufanye nini? Huyu ndio ubinadamu. Kwa Mungu kaka sio hivyo. Kwa Mungu famantaba taba Allahu alaihi. Ndio Mungu. Kwa Mungu ukikosea kisha ukatubia ukaacha, Mungu atizami huko, wewe anakusamehe. Kumbe ilitakiwa na wale aliwapoteza, si wana akili kama huyu alitupoteza na tayari kaongoka, wao wanabaki kule wanafanya nini? Waje sasa huko, kumbe wamebaki wa Mungu atauliza kivyao. Ndio hivyo, ndio dini. La pili,
Naam, swali la pili, mfano mtu ametoka pengo, mapengo kwenye yaani ametoka jino mfano, kisha kaweka, naam, kaweka jino bandia.
Ametoka? Maana nimesikia ametoka mapego. Naam.
Je, inajuzu?
Asante sana. Mtu ametoka meno na akicheka anaonekana vibaya, akaweka jino bandia kwa kustiri ile aibu, inajuzu. Bisharti asitila dhahabu. Dhahabu ni haramu kwa mwanaume mjia zote, ukuivaa hapa, kuivaa hapa, kuivaa, sijui kama kuna wanaume wanavaa kiunoni huko au mashingo, ni haramu. Dhahabu ni haramu kwa mwanaume, na ikiwa jino ni haramu. Lakini akiweka haya, wanaweka ya kupandikiza ya nini, ruksa, ili afiche ile aibu, ni vizuri kuliko kukaa na anika alafu anaonekana kuna madirisha. Naam,
Yani ni shirki, mfano uchawi.
naam,
Eti huko kitu siamini, ni aya ni hadithi.
Uko?
Eti hii kauli mjana unaongea uchawi huko kitu siamini.
Wala usipingi kama hakuna.
Hadithi ni haya au ni hadithi?
Upo. Ni aya katika Suratul Bakara. Ni aya katika Suratul Bakara, uchawi upo na unadhuru, lakini kwa idhini ya nani? Ya Allah. Yaani kwa lugha nyingine, hata mchawi akitaka kubamiza wewe, na yeye anaomba kule, Mungu nijalie akajamani kaumiza. Na Mungu anamjalia. Mungu ukimwomba kheri anakupa kheri, na ukimwomba shari anakupa shari. Na mwizi akaenda kuiba anaombaga dua sikamatwe, Mungu nijalie wasinioni, wasinishiki, na Mungu anamjalia na anatereza na kweli. Kwa hiyo ukimwomba kheri anakupa kheri, ukimwomba shari anakupa shari. Kwa hiyo ni aya, uchawi upo na unadhuru, lakini usiuamini, kwa maana usiushiriki na kufuatilia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni hivi, kama ningekopesha hela kwenye benki ya Interbank au Kopeki, ile hela wanayochukua kila mwezi ni riba au sio riba?
Asante sana. Pana sawa wapenda wengine. Anauliza kijana, anasema kwamba pesa ambayo wanakata kule benki ya kuwawekea zile pesa zenu mnaweka kule, frais de banque zile maiti détenu de compte wanaita hivyo, 3000, 3000 mia ngapi, 2800, banki zinaachana. Ni riba au sio riba? Sio riba. Ni kama vile vile ukimpa mwenzako akuwekee hela akuhifadhie, utamlipa. Kwa hiyo na ile benki unalipa kwa sababu ya ile service wanakufanyia, ile sio riba. Na kama mnazo kawekeni benki, msiweke hela ndani. Naam, kama umekopesha alafu utalipa na nini? Na faida, hiyo ndio inaitwa riba. Hiyo kikopa ili ulipe na faida ndio riba. Ndio maana usikopi, unakopea nini? Nenda na hali yako yenye uko nayo. Naam.
She, nilikuwa nauliza kuhusu kwanza hizi clip zeo tunakamataga hapa.
Kuhusu nini?
Clip hizi hapa.
Hii bibi unafanya?
Zinapatikana kwenye channel gani ya YouTube?
Ya Allah, anataka nifanye publicity msikitini, dini hainiruhusu. Hivyo utaniuliza nje ya mada. Uliza lingine.
Inshallah. Lingine la
Maana itakuwa ni publicity kwa tunaona la yuzu. Tauhid alikubali.
pili
Au utamfuata huyo jamaa, utamfuata huko nje huko. Kila hapana msikitini. Tena usijibu hilo swali msikitini. Naam.
naulizia kuhusu adhana ya mtoto.
Naam, kumwadhinia mtoto.
Ndiyo.
Naam. Afu wanasikitisha eh? Kuna wakati unakutana ni baba lizima kama Abasi hivi. Amezaa alafu kuliko yeye kutoa azana, anamuita mtu aje mwazinie mtoto. Mbona mjauliza je, mwanamke inajuzu atoe? Ndio, kwa mwanae sio tatizo. Kama ni kwa mtoto wake sio problem. Lakini unakutana baba mzima yani, ustaz, njoo mwazinie mtoto. Wewe hujui. Sasa kama hujui hata na hadhara, unataka Firdaus kweli? Kwa hiyo inajuzu.
Alafu mtoto amemtolea adhana ndo anazaliwa, tushaona kama hasikii.
Ya Allah.
Ashakuwa na 2 mois 3.
Nimesha kuelewa, tunakorejea aje?
Tunakorijia aje?
Nilijua tu ndio nasema hiyo.
Tunakorijia aje ili apate ile haki yake?
Atazisikia huko mbele, usifanye haraka. Usiende kumtolea na miezi miwili. Allahu Akbar. Naam. Maliza tuwape wengine kule. Uliza.
Inasemekana ya kwamba kila dhambi, kila makosa inatokana na neno urahisi.
Sija kusikia vizuri. Inua sauti.
Kila dhambi, kila uchafuzi unatokana na neno urahisi.
Inatokana na?
Na neno urahisi. Ni yapi masharti ya neno urahisi?
Sijaelewa kweli swali lako. Sijalielewa kabisa. Labda mmelielewa nifasirie. Kijana anasema inasemekana kwamba kila kosa, kila dhambi inatokana na neno urahisi.
Urahisi,
Mimi sijalielewa, maana nisijibu chenye sielewa. Sijaelewa unaposema urahisi unakusudia nini ili nikujibie.
wepesi wa kitu,
Yeye ndo aseme, wewe umelielewa?
wepesi wa kitu, wepesi wa kitu.
Naam. Kwa hiyo hakuna madhambi mazito ambayo watu wanayafanya. Sawa na fahamu yako wewe.
Nilikuwa nauliza masharti ya kitu chepesi.
Fateni tu sheria ya dini ndio kikubwa. Fateni sheria ya dini. Alafu na kwa vijana, ili usianguke katika makosa, ogopa sana kukaa peke yako muda mrefu. Sijui kama mnanielewa vijana. Usia wa Mtume Muhammad, ogopa kukaa peke yako muda mrefu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ash-shaytanu mal wahid aqwa. Ibilisi lanatullah alayhi, kwa mmoja Muislamu Ibilisi ana nguvu sana. Ukiwa peke yako, fikra nyingi mara nyingi za kupelekaga pabaya. Ndio maana almar'u ma man ahabba, mtu atakuwa na yule anayempenda. Kwa hiyo tizama nani unatakiwa uwe naye karibu kimwenendo, kitabia.
Awe swahiba wako juu utaigia kwake. Lakini ukikaa peke yako mara nyingi utaingia makosa. Na haya vijana ni masimu wanaelewa zaidi yako. Anapokuwa peke yake masimu wanatazamaga na benyabi pasho kutizama. Na akiingia mwenzake hafla anajifanya ameificha. Maana wengi ni vijana wetu tunawajua. Kwa hiyo okopa sana kukaa peke yako. Hiyo ni moja miongoni mwa sababu kubwa zinawaangamiza wengi sana. La pili, jitahidi sana vikao vya elimu kama hivi, usikose. Tatu, chunga sana imani yako. Wape wengine kwanza, wape wengine, wape. Sheria ni sheria. Naam. Baada ya huyo ndio wewe.
Na maswali mawili.
Wewe twende mbio.
Swali la kwanza,
Twende, uliza tu mbio.
hapana kamera, sina haja ya kamera Sheikh, atie kule.
Ficha sura afu ulize. Bana saa kule alafu waulize wote, uliza baadaye nje kule.
Naam, swali langu la kwanza nilikuwa nauliza pana dalili gani baada ya kuzika Mtume wa sallam alikuwa akitoa mawaidha?
Maana ndio sheria. Naam. Hakuna. Hakuna. Kwanza ni bid'a. Almawidhatu baada dafni bid'a. Kutoa mawaidha baada ya kuzika, baada ya kuzika ni bid'a. Walmawidhatu inda dafni sunna, na kutoa mawaidha pindi wako wanazika ndo sunna. Pindi wako wanazika ndo sunna, ili watu wote akili iwe kwenye lile swala. Ama baada ya kumaliza, Mtume alikuwa anasema maneno matatu: istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbit fa innahu alana yusal. Muombeeni maghfira mwenzenu na mumuombee Allah ampe kauli thabiti asiyokope, kwani yuko anaulizwa. Kila mtu anaomba dua, akimaliza wanaenda, ndio sunna. Ama baada ya kuzika kuomba la juz,
Swali linakuja, kwa nini hata mashehe ni wasuna wanayafanya hayo?
natoa baada ya kuzika. Lakini hivi hata ukasubutu kumkaribisha baada ya kuzika sana, atasema yule nimekuambia watu waombe dua na atatoka, isipokuwa asiojitambua, lakini wako wanakosoa. Kwa hiyo mawili yame.